Niambie psychology.
Zedoni, mambo vipi?
Hapana, niambie bosi wangu.
Shwari za kitambo bwana.
Bwana niambie za kitambo naye.
Ah, tuonani kaka.
Mishemishe kaka, ubize mishe.
Ndio, umeoa lini siku hizi?
Ani majanga sijawa bado bwana. Ni mwe nani mwanangu?
Sema sema Zedoni, kwa heshima yako kaka, unajua sisi tunakuheshimu sana wewe kama mtu fulani hivi. Sasa inabidi tufungulie dimba kaka.
Eh?
Ndio.
Unasema?
Wewe ndio inabidi tufungulie dimba la kuoa kaka.
Ah, mwanangu maisha magumu psychology mwanangu, given siwezi kuoa sasa hizi mwanangu.
Ah, kaka wewe si uko shule unapiga kazi ndugu yangu.
Saa kazi napiga lakini makazi bado system hazijakaa vizuri bado.
Mazingira bado hajakaa vizuri mazingira.
Yani mazingira hajakaa vizuri. Jana kwa Aisha kwa kutoka nipange ameniambia jana sasa
Ndiyo, jana si nilikupigia nikaja nikakupigia tena ukupokea ukanipigia ukanibipu usiku.
sasa pale kuna connection nilikuwa nafanya, kuna kazi fulani ofisi nilikuwa naifanya.
Unaona sasa wewe kazi nyingi kakaangu.
Niambie.
Poa, sasa kuna kampuni moja ni shule kubwa tu ilikuwa inahitaji walimu ambao wanaweza kawa wako vizuri sana kwa ajili ya kufundisha masomo ya geography na mathematics.
Eh, eh, ndio. Ni shule au kampuni sasa?
Ni shule, sasa shule si kama kampuni au taasisi niseme.
Ah, taasisi ya shule gani?
Eh, shule inaitwa Agapius,
Iko wapi?
ipo Gongo la Mboto.
Sasa mwanangu, unajua mwanangu mimi ndio bado niko chuo na vyeti sina, watanichukua pale.
Yaani ujue taasisi zingine zinaendeshwa kutokana na mtu anahitaji nini, umeelewa?
Okay.
Ehe, na mimi nilivyokuwa naongea nao jamaa, yaani wanahitaji watu wa kazi, kwa sababu wote kinachohitajika ni impact.
Ah, okay, nimekuelewa.
Mimi nikawapanga nikawaambia, bwana, huyu mtu yuko vizuri sana, ila sidhani kama amegraduate masomo ya nini ya ualimu na yupo chuo sasa.
Ndio.
Si yupo chuo sasa hivi?
Niko chuo na niko chuo.
Ehe. Kwa hiyo nikawa nimewapanga hivyo kwamba huyu mtu anaweza kupiga kazi vizuri sana. Shule iko vizuri, yani wanalipa nadhani zaidi ya 700,000.
Ah, okay.
Eh.
Kwa maana yake maana na mimi nitafute ghetto koko sasa mwanangu.
Eh.
Na mimi nitafute ghetto kutoka Kinondoni hadi Gongo la Mboto kuna mbali kidogo hapo.
Hapa na umbali mzee wangu, ni wewe tu sasa namna ya kuangalia kama utakuwa unatoka geto au utakuwa unatoka home huko.
Kwa mshahara shilingi ngapi? Kwanza wanalipa 900 hao.
Ah, kuanzia 700 kwenda juu. Sasa sijui wewe utalipwa kiasi gani.
Ah, makubaliano, okay, makubaliano ya masomo ya kufundishia.
Eh, lakini pia inategemea na performance kwa sababu wenyewe wanaanza kupima performance ya wanafunzi unaowafundisha ndo mshahara unakuwa unapaa.
Ah, hapana, nimekuelewa.
So unajua? Eh,
Sasa psychology sasa.
ndio.
Psychology.
Ndio kaka.
Wache siasa zako tu, wache.
Naam,
Siasa zako, wache siasa zako.
sasa vipi tena?
Ah, mimi nimekuelewa.
Ndio,
Sasa hivi kuna kazi naifanya, sasa hivi niko busy kidogo psychology.
ndio.
Lakini nakushukuru kwa mchongo wa kazi unanitengenezea huo.
Mm.
Subiri nikimaliza, kuna kazi naifanya ile niko mkoa kidogo.
Ah, upo kwa mkuu wa mkoa.
Niko kuna mkoa kuna kazi naifanya mara moja.
Sawa, vyeti unavyo?
Yeah.
Vyeti yani umegraduate walimu?
Sasa ndo michakato naifuatilia na mwaka huu.
Ah, sawa, lakini sasa hivi hauna.
Ndo hapo mwaka huu hapa ndo graduation yanaingia hayo.
Aha,
Kwa maana kwamba hivi nimestop naomba ngoja nipate gamba kwanza hilo ili mambo mazuri.
ndio. Sawa.
Hata psychology mwana ndugu yako mzazi mtoka nimekwama mzazi, nimekwama balaa mwanangu.
Ndio. Umekwama lini tena Zedoni?
Nimekwama psychology mwanangu.
Umekwama lini kakangu?
Yaani mambo niko bafu na kuna misha nifanya sina hela kama yani ache mwanangu.
Ah, sasa kaka, mimi nimekupa mchongo, nikupe na kazi, nikupe na hela tena kaka. Hela mimi mwenyewe sina.
Ah, sisi unaniboost kidogo, sio kama nitakurudishia. Sisi tunasaidiana mwana maisha mwanangu.
Zedoni, hivi umekwama shilingi ngapi?
Wanaambiana.
Umekwama kiasi gani Zedoni?
Sisi naongea na bosi hapa hivi. Naongea na bosi mkurugenzi hapa.
Aha,
Bwana naongea na bosi hapa. Psychology.
ndio.
Nisaidie mwanangu. Yaani nitakurejeshea sio kama unanipa moja kwa moja.
Wewe Zedoni, kwa mara mwisho umemkopesha mtu hela lini? Hem, sema ukweli.
Ah, okay. Kwa maana mbona mimi sister wangu bwana naoga nakopeshaje hela bwana staff member.
Ah,
Pale staff nakopeshaje hela mwanangu bwana kaka kushana.
ah.
Saidie mwanangu, nahitaji kama 50,000 psychology onyesha nanifanyia mwanangu.
Sawa The Don, hii ni prank ya TheBrainDose brother yangu.
Eh?
Hii ni prank. Unajua kitu kinaitwa prank eh?
Prank means what?
Eh?
Means
Ah, utajua hujui.
Kwa mahitaji ya aina zote za viatu vyenye hadhi na vya kisasa, kampuni ni moja tu hapa mjini, yaani Order Today Get Tomorrow, OTGT_shop Instagram. Wanapatikana Dar es Salaam, lakini wenyewe wanakuambia ni free delivery kama uko Dar, lakini kama uko mkoani wanasisitiza zaidi kwamba hakikisha una mtu wa kukagua mzigo wako kabla haujatumwa. Fanya chapchap, wapigie sasa hivi au kwa WhatsApp kwa 0683444248. Quality product but affordable price.